Na mtazamaji wa Habari Maalum TV, leo nipo live kutoka kanisa la FPCT Kisongo, sehemu ambapo makanisa ya mahali 13 yamekusanyika kwa ajili ya kongamano la kusifu na kuabudu. Nipo na katibu wa jimbo la Arusha.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maandalizi haya mazuri ambayo viongozi wetu ambao wanaongoza sifa na kuabudu katika jimbo letu la Arusha wamekuwepo na wameandaa kongamano zuri sana na limejumuisha makanisa yetu karibu yote ambayo tuna makanisa ya mahali 15 katika jimbo la Arusha. Kwa hiyo tunashukuru sana, tuna kwaya mbalimbali zimefika mahali hapa, tuna waimbaji binafsi wamekuja, lakini pia tuna walimu ambao wamekuja kufundisha pia kwa habari ya namna ya kumwabudu na kumsifu Mungu.
Nini wito wako hapo baadaye kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kongamano hili linaimarika zaidi na linakuwa linafanyika angalau mara moja kwa kila mwaka?
Kwa kweli naona jambo la muhimu sana kwamba watafute mahali ambapo ni papana zaidi, ambapo inaweza ikafanyika kongamano wakaja watu wengi zaidi, kwa sababu katika jimbo letu la Arusha tuna makanisa zaidi ya 400. Kwa hiyo tungetamani kwamba tuone makanisa yote, matawi yote yanashiriki, lakini tuinue pia vipawa na vipaji mbalimbali ambavyo vipo kwa waimbaji wetu katika
Kubwa Mungu ametujalia katika jimbo letu la Arusha, na niseme sio jimbo tu, mkoa mzima wa Arusha. Ni tukio la kihistoria, ni tukio la kipekee, ni tukio ambalo tungelitamani lisambae kwa kila mtu. Tunainua mioyo ya wandugu, mioyo ya Wakristo kumwelekea Mungu kwa njia ya kuabudu. Kwa ni jambo la baraka sana.
Nini wito wako hapo baadaye?
Wito wangu ni watie moyo wa ndugu zangu, tusiache nafasi ya muhimu. Hii ni nafasi ya pekee. Hakuna njia nyingine tunaweza tukamkaribia Mungu kama njia ya kumsifu na kumwabudu. Kwa hiyo wito wangu, tusilipuuze jambo hili. Wachungaji wenzangu, watumishi wa makanisa, tusimame na washirika, tuinue mioyo ya wandugu kumrudia Mungu kwa njia ya ibada.
Mimi kwa majina ni Sara John Nzuna, ni mwenyekiti, ni mratibu wa sifa na mziki kanisa la mahali Loliondo. Kwa kweli ili kongamano la sifa na mziki ni mara yetu ya kwanza kuliandaa na tumeona mwitikio mkubwa, maana nimeona hadi wabibi wame.
Kwa jina langu naitwa Fraini Richard, nimetoka kanisa la mahali na Poko. Mimi ni mratibu wa idara ya sifa na mziki katika kanisa letu la mahali. Kwa kweli kwa mara ya kwanza katika kongamano letu la sifa katika jimbo letu la Arusha, mimi nimeguswa sana na maneno ya mtumishi wa Mungu aliyosoma katika kitabu cha Joshua kwamba katika sifa ni silaha hatari sana tunapoitumia sisi Wakristo, kwamba katika sifa iko ni silaha.